Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Juma Mgunda ameendelea kupata matokeo mazuri ndani ya klabu ya Simba Sport Club, ambapo uongozi wa Simba sasa hivi umeweza kumruhusu kuweza kupendekeza majina ya wachezaji ambayo anawahitaji katika dirisha dogo la usajili, ili Simba Sport Club iweze kuandaa bajeti ya kuweza kumpatia wachezaji hao watakaoweza kumsababishia kuweza kufikia malengo ambayo wameweza kukubaliana katika mkataba wao kati ya Simba Sport Club pamoja na kocha Juma Mgunda ambaye kwa sasa anainoa timu ya Simba Sport Club. Miongoni mwa wachezaji ambao Juma Mgunda ameweza kuyapeleka majina yao kwamba anawahitaji waweze kuja katika klabu ya Simba Sport katika dirisha dogo la usajili la mwezi Januari mwaka 2023, ameweza kumtaja mchezaji Cesar Manzoki ambaye alikuwa akitajwa mara kwa mara kwamba atakuja kuitumikia timu ya Simba, lakini baadaye dili lake liliweza kukwama kutokana na sintofahamu ambazo ziliweza kutokea hapo katikati na kuamua kukimbilia China. Lakini mchezaji huyo anatajwa kwamba anaweza akaja kutua katika klabu ya Simba kutokana na kwamba Simba Sport Club tayari imeanza mazungumzo naye kutokana na kwamba Juma Mgunda ameonekana kuwa na nia ya kumtaka mchezaji huyo kuja kuitumikia timu ya Simba ili aweze kuisaidia pale ambapo Juma Mgunda ameona kabisa kuna uhitaji wa mchezaji huyo Manzoki kuja kutumika katika klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia mchezaji mwingine ni Victorien Adebayor ambaye anachezea katika timu ya RS Berkane, ambapo mchezaji huyo ametajwa mara kwa mara pia kuhusishwa na kuja kutua katika kuichezea timu ya Simba, lakini pia dili lake lilikwama kutokana na kwamba timu ya RS Berkane iliweza kutoa fedha nyingi ambazo zilimsababishia mchezaji huyo kuamua kukataa dili au donge nono la Simba Sport Club na kuamua kwenda katika timu hiyo ya RS Berkane. Lakini baadaye inatajwa kwamba mchezaji huyo alianza kuwekwa benchi kutokana na kwamba kumekuwa na mastaa wengi katika timu hiyo ya RS Berkane na kupelekea kiwango chake kuanza kufifia, ambapo ameweza kuomba kuja katika timu ya Simba Sport Club kuweza kucheza kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili. Na kocha huyo Juma Mgunda ameona si vyema kuweza kumwacha mchezaji huyu kutokana na kwamba ana uwezo mkubwa katika uwanja, lakini pia katika mpira, kutokana na kwamba alikuwa akitakiwa kuja katika klabu ya Simba, lakini kwa sababu nafasi hii imekuja adhimu kabisa yeye mwenyewe kuomba kuja kuitumikia timu ya Simba kwa mkopo, basi ameishauri timu ya Simba iweze kumchukua mchezaji huyo ambaye anakipiga katika klabu ya RS Berkane. Kwa hiyo miongoni mwa mchezaji wa pili ambaye anatajwa na Juma Mgunda ni mchezaji Victorien Adebayor ambaye pia ataweza kuja kuitumikia timu ya Simba endapo ataweza kukamilisha kandarasi ya makubaliano kati ya RS Berkane pamoja na timu ya Simba Sport Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye Juma Mgunda ameweza kumtaja ni Luis Miquissone ambaye pia anachezea katika timu za Uarabuni ya Al Hilal Al, ambapo tunafahamu Luis Miquissone pia kipindi cha nyuma alikuwa akitumika katika klabu ya Simba, lakini baadaye aliweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba baada ya kusajiliwa na timu ya Al Ahly, ambapo mpaka sasa hivi anaitumikia timu hiyo, na huenda naye pia akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuja kuungana na wachezaji wenzao katika timu ya Simba katika dirisha dogo la usajili, kutokana kwamba majina hayo ya wachezaji yameweza kupendekezwa na kocha Juma Mgunda, ambapo Simba Sport Club kwa sasa imeweza kuamua na kumkabidhi madaraka makubwa Juma Mgunda kuweza kuchagua wachezaji ambao wanatakiwa kuwachoa katika dirisha dogo la usajili, lakini pia wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na wachezaji hawa watatu ambao ameweza kuwataja Juma Mgunda, akiwemo mchezaji huyo Victorien Adebayor, lakini pia Manzoki na Luis Miquissone ambao wametajwa mara kwa mara kuweza kuja kuitumikia timu ya Simba Sport Club, na leo hii ameweza kutoa rasmi orodha ya wachezaji hao. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, like na comment ili uweze kuwa mwanafamilia wetu na usipitwe na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake.